Labda mwaka huu ngoma gani ya Diamond ambayo unaona kabisa kwamba imekukosha wewe kama shabiki?
Komando, komando, komando.
Ile sio yake ile.
Sio yake ile? Ah, sio kweli.
Mwanamuziki namba moja
Kwa sasa hivi ni nani huyo kashika game?
Harmonize na Jux tu.
Harmonize na Jux.
Eh.
Mzee wa enjoy.
Eh.
Kavimba namba 2 pale.
Acha baba.
Diamond alisema kwamba amewazidi kipesa wasanii wa Nigeria, hawamuwezi, hawamfikii kwa chochote. Ulionaje kauli hii?
Yule amepanga.
Ana nyumba 120 Bongo hapa.
Hayo maneno tu. Hayo maneno hata kwenye kanga yapo. Ikisikia hata nyimbo yake inapiga hapo, yaani napita mita 100 na sina hata moja kwenye flash yako.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Na wengi wanazungumza kwamba mwaka huu bwana Diamond hajafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nikaona ili mambo yaende sawa nipite mtaani kidogo tupate maoni kwa mashabiki na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ni kweli kwamba tangu mwaka umeanza mpaka sasa mwaka unaisha, Diamond hajafanya chochote kwenye muziki ama imekaaje hii? Nikaona nizungumze na shabiki hapa. Bwana ni aje bro?
Fresh habari.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona unyama kabisa.
Nyama mwingi.
Bwana, tunaambiwa kwamba Diamond mwaka huu hajafanya chochote kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. We kama shabiki na mdau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, Diamond mwaka huu hajafanya chochote kama inavyosemekana ama imekaaje hii?
Diamond kafanya vizuri.
Kafanya vizuri mwaka huu We.
sana. Sana sana. Hamna msanii anayemfikia.
We.
Eh.
Kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu? Ai. Unyama mwingi kafanya.
Diamond katisha mwaka huu.
Sana.
Mbona wanasema hajafanya vizuri?
Sio washabiki wake.
Ah, sio mashabiki zake.
Sio mashabiki zake. Kwa mashabiki ambao wanamfuatilia ndio wanajua kaperform vipi mwaka huu, mwaka uliopita, wao ndio wanajua. Lakini mwingine anaweza akasharidia tu kitu ambacho yeye hakijui.
Hajafanya vizuri.
Anapata mkumbo huyo.
Hajafanya vizuri huyo mwaka huu.
Ujue huyo sio mwenyewe. Mwenyewe anamfuatilia anajua. Kama ngoma gani na bamba zaidi, ngoma gani haibambi. Lakini ngoma zote anazitoa yeye zinabamba.
Labda mwaka huu ngoma gani ya Diamond ambayo unaona kabisa kwamba imekukosha wewe kama shabiki?
Komando, komando, komando.
Ile sio yake ile.
Sio yake ile? Ah, sio kweli.
Ah, bwana wewe ujue.
Diamond bwana.
Komando sio ya Diamond.
Ya Jinako.
Jinako.
Sasa katika Jinako nani kamfunika? Si Diamond ndo kasikika zaidi pale. Diamond ndo kasikika zaidi pale.
Kwenye Komando?
Ila akishirikishwa ndo anafanya vizuri.
We.
Yaani mimi simuelewi kabisa anachoimba.
We, namba moja huyu Diamond.
Sawa, namba moja sio maono ya watu wanakuchagua, hata wewe unaweza ukawa namba moja.
Wewe mtangazaji bora. We Big sio namba moja.
Ah, mimi sio namba moja.
Hayupo kabisa.
Hayupo. Yaani katupwa huko mbali.
Labda aliyemshusha Diamond kwenye muziki ni nani? Aliyemshusha Diamond kwenye muziki ni nani? Hebu nipe maoni.
Harmonize. Harmonize. Kama mtu unafanya vizuri, hatumwangalii mtu kwamba huyu kwa kuwa yule anatoka kusini, anatoka wapi. Kama ukifanya vizuri, sisi tunakusupport, unafanya vizuri. Mbona Rayvanny anafanya vizuri?
Chui.
Anafanya vizuri. Mbosso anafanya vizuri. Lazima kama unafanya mziki vizuri, lazima tutakusupport. Ila ukiendana na maadili, unavyoimba unajua mwenyewe, hatuwezi kukusupport.
Aliyemshusha Diamond kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania ni Harmonize.
Yule mwamba anajua. Na ule mziki kipaji. Mwanamuziki namba moja.
Kwa sasa hivi ni nani huyo kashika game?
Harmonize. Na Jux tu.
Harmonize na Jux. Mzee wa enjoy. Kavimba namba 2 pale.
Acha baba. Anakamata.
Kuna watu wanasema kwamba Jux bado sana kwenye muziki hawezi kushika namba 2.
Bado yule sio msanii wa skendo skendo.
Ah, Jux.
Yule lete kazi tufanye kazi.
Diamond alizungumza kwamba hakuna mwanamuziki wa kumfikia wala wa kumpindua kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Yeye atashika game namba 1 mpaka hapo atakaposema kwamba sasa hivi labda ni staff muziki ama nisimame kidogo kwenye muziki.
Yaani yale yeye kwa muono yake, hata wewe na mpangaji mwenzio mnakaa nyumba moja. Hayupo atakaye mkubali mwenzake, kila mmoja anajikuta yeye bora.
Wewe ndio mwamba mimi.
Hata ukajua huyu amenizidi kwa utajiri kila kitu, lakini lazima wewe utajiweka kwenye chati, hana utajiri wote, mimi niko juu zaidi ya kwake yeye.
Diamond alisema kwamba amewazidi kipesa wasanii wa Nigeria, hawamuwezi, hawamfikii kwa chochote. Ulionaje kauli hii?
Yule hana hela yoyote. Anashindwa kuweka zege pale kutoka pale barabara kubwa mpaka kwake pale. Angepiga zege ndo tajiri.
Kwani anaishi wapi yule?
Anakoishi huko alikopanga, ila nyumbani kwake si Madale.
Kwani kapanga yule?
Yule amepanga.
Ana nyumba 120 Bongo hapa.
Hayo maneno tu. Hayo maneno hata kwenye kanga yapo.
Yule ndio tajiri.
Yaani yule sio tajiri. Sema ile ni kama watu wanamzunguka. Baadaye wasanii wanapokuja kuchoka ndo unaojua kwamba humu hamna utajiri wowote.
Lakini unafahamu kwamba Diamond ndiye mwanamuziki ambaye anatembelea ndinga kali.
Andinga sio ile biashara za watu.
Ana ndinga kali kuliko wasanii wote Bongo.
Sawa, zile biashara za watu.
Sasa biashara gani pale?
Mtu anaweza akachukua gari akamwambia tembea nayo hii. Gari iko sokoni.
Anatembelea ndinga za bilioni 1 Rolls Royce.
Sawa. Yeye kwa maono yake bilioni 1 sawa, anaamua kutembelea sawa. Ila zile sio kwani si tushayaona na yashapita hayo. Anakuja. Mwisho wa siku nyinyi ndugu zangu watangazaji, nyinyi baadaye mnageuka. Nyinyi wenyewe. Anasema kwani huu mzigo haukuwa wa kwake? Kuna kipindi hapa alisema amedhulumiwa bilioni ngapi hapa? Bilioni 4 hapa. Sasa kama bilioni 4 umedhulumiwa, umeshindwa kuweka kipande cha zege tu, ukienda huko Mbezi Goba huko. Mtu ana hela mboga tu akija anapiga zege mpaka nyumbani kwake. Gari inapita.
Wewe huko Goba.
Sasa yule ana hela, kwake yeye hela anayo ya kubadilisha mboga na familia yake.
Sasa litapeliwa bilioni 4.
Ametapeliwa wapi mjanja wa town yule? Hivi bilioni 4 wewe utapeliwa afu uwe vile. Kapelo tu shilingi 30,000 umepiga kelele. Alafu hiyo bilioni 4 ndio utakaa vile.
Kapero gani?
Ile kapelo aliyonyang'anywa juzi tu 30,000 ile.
Ile kapero 30,000.
30,000 hii amejaa tu kibao huko Kongo. Haya baba, 30,000 ile kapelo.
Ile kapero.
Wewe msanii mkubwa unaongea kabisa kwenye media, unamtukana mpaka bodyguard wako. Wewe unataka ile kofia. Wewe nimekuja na nguo zote navalia kofia kweli, wewe tajiri dananda.
Nimetapeliwa ndege mimi.
Ana uwezo wa kutapeliwa ndege. Sema basi yule anatafuta kiki. Akijua wenzake wanafanya nyimbo mzuri, wanataka kutoa collab mzuri. Anachofanya anaandaa. Kwani hata mwaka jana sijui mwaka juzi hivyo hivyo. Anasema ananunua ndege. Konde Boy anaenda anatoa nyimbo, yeye kwenye mitandao anapost kwamba ananunua ndege. Ili kuondoa wenzake kwenye game. Kumbe wenzake wamesimama vile vile.
Alikuwa anamuondoa Konde Boy kwenye game.
Ana hela yule bwana. Yule. Tena yule achana naye, kaa naye mbali.
Ana pesa kabisa.
Haya kubadilisha dagaa nayo.
Ana maviaita kibao.
Maviete yale ya watu yapo yadi kule, watu tunaona. Yadi kule mtu tembelea ndinga iliko sokoni lile. Kwa hiyo ukizuka unajua gari ya kwake. Mwisho wa siku hao wenye mali zao wanachukua. Tunaanza kugongea na sigara mtaani.
Kwa hiyo ukiambiwa utaje mwanamuziki namba 1 utamtaja Harmonize na Jux.
Kifedha au kinini?
Kimuziki.
Kimuziki. Harmonize anatembea. Na Jux mimi nampa. Kidogo hapa ananiwashawasha Rayvanny.
Rayvanny. Wewe Rayvanny anaweza kashika namba ngapi?
Yule namba 3 yupo.
Chui.
Yupo kwenye 3 bora. Hawana majigambo. Unajua kuna mziki wa kuandika afu unaandikiwa. Yaani kuna mziki unaandika mwenyewe. Yule mwamba anaandikiwa.
Bwana wewe.
Yule anaandikiwa.
Anaandikiwa kweli?
Kuna msanii mule. Yule uwezo wake sasa hivi ushafika mwisho.
Wewe umejuaje kwamba anaandikiwa nyimbo?
Si kinajionesha tu. Muogope mtu ambaye anatunga anaandika mwenyewe. Yule anaandikiwa.
Mwamba haandiki mwenyewe. Achori.
Yule anaandikiwa yule ana maajabu.
Wewe sasa hivi Diamond unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki?
Tena hayupo tu. Ikisikia hata nyimbo yake inapiga hapo, yaani napita mita 100 na sina hata moja kwenye flash yako.
Mwaka huu mwanamuziki aliyekukosha ni nani?
Mwaka huu ni Harmonize. Ile msingo nani anagusa pale. Ile nyimbo ya kidunia babu.
Haigusiki.
Yaani ile mauzo yake kwanza yako juu mpaka leo.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.